Bingwa. Tunataka tufanye sherehe kubwa, sherehe ambazo zita set standard ya juu kabisa. Hata ikitokea wakati mwingine watu wakataka kufanya sherehe nyingine, basi Young Africans ndio tuwe kielelezo cha ubora. Mtu akitaka kufanya aanzie pale. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, wako watu wa uwanja, wako wadhamini wa ligi NBC Bank wako hapa, tuko Young Africans, wako watu wa bodi ya ligi hapa, tuko stakeholders wote ambao tunahusika na tukio la siku ya Jumamosi. Tumekuja kufanya visit, tusifanye vitu vya kubahatisha. Ni tukio kubwa, tukio ambalo kwa picha moja ni sherehe za Yanga, kwa picha ya pili ni sherehe za kuuza mpira wetu, kuuza ligi yetu. Kwa hiyo lazima kila stakeholders ambaye anahusika aje aweke jicho lake, tu align pamoja, tuwe na tukio zuri zaidi.
Hebu wape picha kwanza wananchi, helikopta itakavyotua hapa, kombe litazunguka au
Kombe itazunguka kutoka saa 4 kamili asubuhi. Kombe itainuka na chopa maalum ambayo Young Africans itakuwa imebrandiwa vizuri pale. Chopa ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana tulitaka chopa izunguke sana Dar es Salaam, lakini kuna watu wametukimbia, wamevunja mpaka kanuni, kwa sababu kwa mujibu wa umeona KMC wanalalamika na wana hoja. Kuna watu wamevunja kanuni, wametukimbia, wamekwenda Arusha. Kwa tupo na mazungumzo sasa hizi na rubani, chopa inatakiwa pia ifike Arusha.
Inafika.
Tumezungumza leo rubani akatuambia ni lisali moja tu Dar es Salaam Arusha.
Kwa hiyo itafika usiku huo huo.
Sio usiku shehe, kombe linaanza kutembea asubuhi saa 4 Dar es Salaam. Kwa hiyo likiinuka linapiga masaa yake matatu hapa Mbagala, Kigamboni, Kawe, wapi kombe linakuwa linatembea juu.
Okay.
Alafu kutoka saa 6 pale tutaliamsha chopa iende Arusha. Tunasubiri location tu tujue wapi wapo ngoma iende. Na ikifika tumwambia ni kimo cha mbuzi. Hawatakiwi kuumia shingo kuliangalia kombe hivi. Ni kimo cha mbuzi, chuma itashuka. Wataliona, kulishika sana tatizo. Wataliona hivi lile walipo.
Kifupi walipo mpo.
Yani sasa, yani haiwezekani tugombee wote alafu kwenye kusherehekea mtukimbie. Tunanyie mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo chopa maalum ya ubingwa itakwenda pia Arusha, itapita Moshi kwa ajili ya kutembeza ubingwa wetu Arusha hapo.
Okay.
Sali moja tu.
Bwana Ali, wanayanga sio issue kushinda michezo ya mwisho, lakini sasa hivi vita imekuwa ni ya mfungaji bora. Aziz Ki bwana, jana tumeona akiingia kambani mara mbili, wanayanga wakiwa wamefurahi sana.
Yeah.
Kwanza magoli mawili ya Aziz Ki jana, wewe umeyapokeaje?
Humu tu. Humu tu kaka. Kila Azizi akifunga sisi Yanga ni humu tu. Na tuwaambie Tabora United mechi yetu ya Jumamosi hapa Benjamin Mkapa. Umeona uwanja huu? Ukiwa umejaa uwanja wananchi wanataka furaha. Kwa hiyo tumempa maelekezo Master Gamondi, mechi hii ya Jumamosi unatakiwa umpange Diarra goalkeeper, umpange Baka kama beki, alafu wachezaji wote wawe wa mbele. Kama atapanga Musonda, Clement Mzize, yeye atachagua yeye kama siku hiyo Skudu awe beki namba 2 kwa ajili ya kushambulia. Yaani beki mmoja na kipa na washambuliaji 8. Ndio mfumo wetu wa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Tabora kama wanataka kuifunga Yanga, wajue wana uwezo pia wa kuzuia. Yaani kama sisi issue sio point 3. Issue ni magoli. Na target tupate goli 10 hapa.
Siku ya Jumamosi
Kwa hiyo kama wanataka kutufunga na wao waandae goli 11.
na target ni Aziz Ki afunge.
10.
Lakini yale kwa namna ambavyo unautazama uwanja, maboresho ambayo yanaendelea hapa, nyinyi kama mabingwa ambao mtatua hapa siku ya Jumamosi, umefikia vile viwango ambavyo nyinyi pengine inafaa kuchezea mechi yenu na goli 10 kupatikana ndani ya uwanja huu?
Yaani kwa kiasi kikubwa 10 zinapatikana kwa listi ambayo tumemwambia Gamondi apange. Yaani hiyo Lomalisa bench, yao yao bench, Aucho atabidi apumzike, muda hamna kukaba, wote wakae bench. Fullback namba 2 Skudu Makudubela,